Watu wawili wamefariki dunia mkoani Pwani katika matukio tofauti, ikiwemo mtoto mwenye umri wa miaka 3 aliyezama kwenye kisima cha maji wakati akicheza na wenzake. Taarifa hiyo imebainishwa na Kamanda wa Polisi mkoani humo Piusi Lutumo wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Anaitwa Salumu Sadiki, mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 3, Mzaramo na mkazi wa kijiji cha Maneromango Kaskazini, wilaya ya Kisarawe, alifariki dunia kwa kuzama kwenye kisima cha maji. Ni kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2022 majira ya saa 4 za asubuhi katika kijiji cha Maneromango Kaskazini, mtoto huyo akiwa na mwenzake aitwaye Falhia Jumanne, huyo ana miaka 2, Mzaramo na mkazi wa kijiji hicho, walikuwa wakicheza pembezoni mwa kisima chenye urefu wa futi 12 kisha kuzama kwenye kisima hicho. Wananchi walifanya jitihada za kuwaokoa watoto hao na kuwakimbiza katika kituo cha afya Maneromango, ambapo Salumu Sadiki alifariki dunia kabla ya kupata matibabu na Falhia Jumanne alipatiwa matibabu katika kituo hicho cha Maneromango na anaendelea vizuri.
Amesema tukio la pili lilitokea Septemba 20 mwaka huu huko Kongowe Wilaya ya Kibaha mkoani humo likimhusisha Andrea Magembe anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 40 hadi 45, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, aliyefariki wakati akikimbizwa hospitali baada ya kuzirai kwa madai ya hofu ya kukamatwa na polisi.
Ya kukamatwa kwa watuhumiwa waliojifanya watumishi wa serikali. Ni kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2022 Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani lilipokea taarifa kutoka kiwanda cha Radiant kilichopo Kongowe wilaya ya Kibaha kinachojihusisha na utengenezaji wa vipodozi kuwa kuna watuhumiwa wawili ambao walijitambulisha kama watumishi wa serikali. Polisi walifika kwa haraka katika eneo hilo na kuwakuta watuhumiwa hao, ambapo mmoja aliyefahamika kwa jina la Andrew Magembe anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 40 mpaka 45 alikutwa akiwa amelala chini akitokwa povu mdomoni. Baada ya watuhumiwa wote wawili kuchukuliwa na jeshi la polisi, Andrew alifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Tumbi kisha kufariki akiwa anapatiwa matibabu. Awali mtuhumiwa huyo akiwa na mwenzake ambaye ni Michael Gerard, miaka 40, Mjaruo, mfanya biashara na mkazi wa Kigamboni, Dar es Salaam, walifika katika ofisi za kiwanda hicho na kujifanya watumishi wa idara ya mahakama wakiwa na barua bandia au fake ya kuomba mchango wa kufiwa na mtumishi mwenzao wa mahakama na wakiwa na barua fake au barua bandia yenye utambulisho wa kifo hicho, ambapo katika mahojiano walikuja kubainika kwamba ni matapeli na hivyo kuwekwa chini ya ulinzi wa askari walinzi wa kiwanda hicho hadi polisi walipofika na kuwachukua.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.